Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha yako, acha kutafuta visingizio.
Amen.
Acha kutafuta wa kumtupia zigo. Jiambie hivi, kuna mahali sijafanya sawa. Mungu hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wifi zao wanawaloga. Hajasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu shemeji zao wamewabania. Amesema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Kwa hiyo haijalishi kwenu kuna uchawi wa aina gani, haijalishi kwenu kuna mashangazi wangapi wanaloga, siku ukiwa na maarifa, no darkness can hold you. Biblia inasema nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Simple. Moja ya sababu ambazo zinawafanya walokole wengi hawafanikiwi ni kwa sababu they always look for excuse. Kila wakati unatafuta mtu wa kumsingizia matatizo yao. Hawajaendelea, anakuambia hivi, yani tangu nimehamia upande ule wa mme wangu vitu haviendi. Wewe mbona kuna wifi yako mwingine upande wa mme wako huko huko anaendelea? Kule wana roho ya umaskini. Yaani mama mkwe wangu akijaga nyumbani tunamtokwa na vipele wote. Hamtokwi na vipele, ni uchafu tu. Simsingizie mama mkwe wako, amekuzalia chema. Moja ya sababu kubwa kwa nini wapendwa wengi hawatoboi ni kwa sababu siku zote na shetani yuko bize kuwaaminisha kwamba aliyekusababishia hivyo ni fulani au ni baba yako ambaye ni marehemu. Yaani hapo una roho ya bibi, una sijui roho ya nani imekufuatilia. Baba niombee, yaani wifi yangu mmoja huyo ni mchawi. Utagundua uchawi wa wifi yako ni mchanga kuliko wokovu wako. Yaani wewe wokovu wako una miaka 17. Wifi yako kaanza uchawi miaka 5 iliyopita. Kwa hiyo maana yake miaka yako 17 ya wokovu imeshindwa kumuondoa wifi yako mchawi. Sasa unaokoka ya nini? Si ukalale tu nyumbani. Acha kusumbua watu bwana. Tafuta shule, tafuta shule ya kutoa, tafuta mafundisho, knowledge. Wewe hufanikiwi kwa maombi, unafanikiwa kwa kanuni. Ndio maana mjini huko watu hawaombi kuliko wewe, lakini wana hela kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu wamejua formula ya maisha. Wewe umekazana kuomba chaka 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 chaka, tangu umeanza kupiga hizo shaka shaka zako unazidi kuwa shaka. So what you need now is not another prayer, kwa sababu wewe tayari ushaomba, ushaombewa sana. What you need now ni kile usichokijua. Kwa nini hauendelei? Nyinyi mjifunze kuyaendesha maisha yenu seriously. Mimi mbona nafanya hiki na hiki na hiki lakini sipati matokeo? Maana yake kuna kitu sikijui. I'm a researcher of my life. Do you know hata Adam na mkeo walivyokula tunda, wakati Mungu anahoji, Mungu hakulalamika. Kwa nini? Alijua I can fix this problem. Wewe umeibeba asili ya Mungu. When challenges are coming to you, don't complain, don't look somebody to blame. Say this, I can fix this.
Amen.
I can manage this.
Amen.